Hujui hujui tu, kama unajua unajua. Yani nyota ni performance. Wewe huwezi kuniambia mtu kama kuna dada sasa hivi anafanya vizuri sana, wanamuita nani, God Liver, utaniambia anaroga? Unaona jinsi anavyojituma, anavyo perform, kina Isalito, utasema anaroga eh? Huwezi kusema wanaroga. Industry inahitaji performance, industry inahitaji uwe na kipaji, uwe na uwezo, usikurupuke. Mambo ya kuroga mimi siyajui, hata kwa imani yangu siyatambui. Yeah.
Sawa, turudi hapa sasa hivi tupo katika category za tuzo ambazo za filamu na ambazo sasa hivi wasanii wanapigiwa kura sana. Lakini kabla tujaenda kwenye kinyang'anyiro cha utoaji wa tuzo, kelele zimekuwa nyingi sana. Kuna watu wanasema wamewekwa katika nafasi ambazo hazikustahili kuwekwa. Komenti yako ni nini baada ya kuziona category za tuzo ambazo kila siku zinatolewa na watu waendelee kupiga kura?
Kwanza cha kwanza niseme na nichukue nafasi hii kuipongeza serikali kama kweli ni za serikali. Nichukue nafasi hii kuwapongeza kwamba wameanzisha kitu kizuri ambacho hicho kitu walichokianzisha kwa maana ya tuzo, wenye mandate ya kukilinda ni sisi kama waigizaji na wadau wa filamu Tanzania, ndio wenye mandate ya kukilinda. Kwenye kila jambo ambalo linafanywa na binadamu wanasema huwa halikamiliki. Challenges huwa zipo, na kwa sababu tumeanza na tunaamini serikali yetu ni sikivu, na tumekuwa kama nimesema mwanzo, bodi ya filamu especially kwa kupitia maagizo 19 au 21 ya waziri mkuu ambayo tulifanya kikao kikubwa sana Dodoma mwaka 2019 kama sikosei. Kuna mabadiliko makubwa sana ikiwepo upatikanaji wa hizi tuzo. Kwa hiyo mimi sioni kama ni challenge kubwa. Challenge ya wewe umewekwa wapi, umewekwa wapi? Kwa sababu kwa mfano leo hii mtu kacheza sinema moja, unamchukua unampeleka kumweka labda na kina Rado au JB kugombania best actor. Pengine sini moja watu wamefurahia, wameipenda hiyo, wameielewa. Tukiangalia msanii kama Gabo alitoka kwa sini moja. Kwa hiyo mnyime haki zake za msingi kwa sababu kaanza juzi, utasema amewekwa kwenye category ambayo sio. Haiwezekani. Film haiko hivyo. Film is about performance, mambo ya exposure na experience sidhani kama yanamata sana. Kwa hiyo mimi nachoangalia tuzo isiwe na upendeleo. Utakuja kushangaa hawa watu wanaosemekana wamewekwa kwenye kategori ambazo sizo, wakaperform vizuri kwenye hizo tuzo, alafu utakuja kunijibu kwa nini. Yaani hiyo ndio filamu, na filamu ni wadau. Mimi narudi nyumbani kwangu, mke wangu ananitajia mtu anaitwa Isalito. Kumbe kaiti kwenye movie, kwenye series ya Jim Mafufu inaitwa sijui kitu gani kitu gani. Naangalia sema kumbe dogo dogo ambaye alikuwa naye mtaani, lakini muda huu amefanya performance, amedeliver kitu kizuri, watu wamemuelewa. Utamkatalia? Utamzuia? Ni kurudisha nyuma industry. Sasa sisi ambao tumeanza zamani lazima tutengeneze mazingira ya kuwakubali watu na kuelewa kwamba muda wetu pia utapita. Yaani leo hii unaongea na Rado lakini muda wake utafanyaje? Utapita, atakuja Isalito kama walivyokuja kina Gabo, atakuja kina nani. Wewe utabaki kuwa legendary, utabaki kuwa ulifanya vizuri, utabaki na vitu vingine na hizo CV utakuwa nazo. Yes.
Sawa, Rado, wewe ni mmoja mchekeshaji, una act serious lakini unachekesha. Ukimwona mtoto wa kiume anavaa nguo za kike ili aweze kuchekesha, inakujengea taswira gani?
Sio ajabu sana kwa sababu ndo na mimi naangalia dunia inaenda wapi. Nimeangalia series, nasema ni series inaitwa Medea ambao alikuwa amefanya mtu mmoja anamuita nani, jina linanitoka, wa mle ndani anavaa hizo nguo. Shida ambayo naiona mimi kwetu sisi wa Tanzania, ndo nasema hawa vijana, umeelewa, wana over, yani kuoverreact, alafu wanataka kuchukulia kama ndo swaga, umeelewa? Hii ni mbaya sana, lakini mbaya zaidi sio kuvaa tu zile nguo. Kuna wengine wanajaribu kiuhalisia wafanyeje, yani kama anavaa nguo ya kike anajaribu mpaka kufanya matendo ya kike ambayo yanaaminisha jamii kwamba yani kumfanya mwanajamii afeel au huyu ni kweli, mbona kapitiliza kiwango chake, sijui umeelewa. Pale ndo kunatokea challenge. Lakini ukivaa kike kwa maana ya kufikisha message kwangu it's not a big problem, lakini umevaa kike una deliver nini? Hiyo ndo shida. Yeah, pamoja sikubaliani sana na ukike.
Sawa.
Yeah.
Basi tumalize. Tulipiga story na JB akasema ana mpango kuacha movie na kuwa director mkubwa sana duniani. Rado, kwako mipango iko vipi?
Mi kama nimesema, mi na mambo mengi na nimeshafanya mambo mengi, na kila mtu huwa ana mission na vision zake kwenye maisha, na ningeshauri hata na nyinyi wakati unafanya hivyo whatever, either hiyo kama ni TV online ni ya kwako ama sio ya kwako, lakini angalia jinsi gani kesho wewe utakuwa nani. Mimi tayari na kampuni nyingi ambazo nategemea aidha watu walionizunguka ama watoto wangu watakuja kuendesha. Na kama nimesema, na kitu kinaitwa Karibu Dodoma, Karibu Dodoma Festival ni tamasha kubwa, na tamasha inaitwa Lake Zone International Film and Music Festival. Nina project zangu za mambo mengi ya mazingira na matakataka kibao, na nashukuru Mungu. Kwa mfano mwaka huu nimepewa ubalozi wa afya. Mimi ni balozi wa tabia bwete wa Wizara ya Afya. Ndio nasema vitu vingi watu hawavijui, ambao naendelea kufanya kazi kuhudumia wananchi, umeelewa, katika nyanja tofauti tofauti ambazo haziko kisanii 100%, lakini unakuwa msanii na unafanya vitu vya kijamii.
Okay, Rado, labda wengi wangependa kufahamu na wewe ni msanii ambaye ni mkubwa sana kwenye hii industry hapa sanaa Tanzania.
Ndio.
Tunaona Diamond Platnumz na kuleta kwa wasanii pia ambao pia na watu wanafuatiliwa sana. Diamond Platnumz na msanii wake Harmonize ambaye alikuwa amemtoa WCB. Wengi wangefahamu labda wewe kama ni msanii pia unahisi jambo gani ambalo linaendelea, na wengi wanasema ugomvi wao utakuwa ni mkubwa sana, huenda ukawa wakafikishana pabaya. Kwa mtazamo wako, wananchi pia wanangependa kufahamu Rado, unaonaje hili swala na unaongeleaje na unaushauri vipi?
Siwezi kuongelea mashabiki zangu. Unajua Diamond ni shabiki yangu na Harmonize ni shabiki yangu. Kwa hiyo hiyo sina la kusomea kwenye hilo. Yaani wao wakishamaliza miziki yao huwa wanakaa kuniangalia mimi na watoa stress. Kwa hiyo kuwaongelea ni kuwa disqualify.
Wananchi pia wangependa kufahamu kwako wewe Rado ili swala, kwa sababu wananchi pia wamejaa na vitu vingi sana, kuuliza maswali mengi sana. Pia na wewe ni mtu ambaye ni wa karibu na kina Diamond Platnumz na kina Harmonize, WCB na Konde Gang. Ungependa labda kuambia wananchi chochote?
Kimsingi mimi ningeshauri kwa wananchi wasikilize mziki. Yes, wasikilize mziki. Kwenye industry ya film na music tunaishi kwenye bracket kubwa sana ambayo ukija kuzielewa password zake unaweza usiusikilize ama usiangalie hiyo filamu. Kwa hiyo waangalie vile vitu ambavyo wao vinawa inspire, aidha kuangalia movie ama kusikiliza mziki. As a story watu waachane nazo. Ukienda club kutana na pini za Harmonize, we luka tembea. Kutana na Zamondi luka tembea. Yes.
Ungependa labda nani kati ya Harmonize na Diamond Platnumz umshirikishe au awepo katika movie?
Nilishajaribu kumfuata Diamond akati anatoa alivyotoa ile audio yake, video yake ya kwanza kabisa. Nilijaribu, ndo nilikuwa na mawazo hayo, lakini kwa sasa hivi labda tukae chini tufanye biashara zingine, lakini sio za kushirikishana. Yaani kwenye kushirikishana kwenye upande wa film kwa nilipofikia na kule ambako napaona naelekea si wazi, sifikiri. Kwa hiyo nawachukulia kama watoto ambao wamefanikiwa, na mimi nawaona pia wakati mwingine kama mfano wa kuigwa. Kwa hiyo siwaoni kama ni wako kwenye position ya wao wafanye na mimi. Msanii wa filamu abaki kwenye filamu, msanii wa mziki afanye mziki. Msanii wa filamu ukipata pesa tafuta wanamziki wa support, wa promote upate pesa. Msanii wa mziki ukipata pesa njoo kwenye filamu, mchukue Rado, mchukue JB, mchukue Gabo, weka pale, tia hela, piga project, kazi iende. Hiyo mimi ndo naona inatusaidia. Stories zingine mimi naona ni ushubada. Yeah.
Mheshimiwa Rado, naona umeongea vitu vingi sana na pointi ambazo umeongea, hata mtu ambaye amesikiliza na mtazamaji nadhani atakuwa amekamata vitu fulani hivi. Neno la mwisho labda kuambia watu ambao wamesikiliza.
Neno la mwisho ni kwamba mimi naomba tuendelee kuunga mkono jitihada za serikali, lakini kwa upande wa wasanii kila mtu asimame alipo. Yaani kila mtu asimame alipo. Na kwenye upande wa film industry lazima niseme tu ukweli kwamba mambo ya migogoro, sisi kama watu ambao tunafikiria kesho tumechoka na hatufeel kusikia hiyo migogoro. Sisi tunatamani tuone kama wewe ni kiongozi umekuja na idea nzuri ambayo itatusababisha tutoke kwenye hema moja kwenda hema jingine. Story za uganga uganga na magumashi si hatutaki. Tutavuka mstari, itakuja kuwa shida kwa sababu haya ni maisha yetu. Yes, wananchi waendelee kutunga mkono, tunawapenda sana. Yeah, shukrani.
Asante sana mzee.